Anasema imani ni kuona mambo yasiyoonekana kwa macho ya nyama. Jamani, Bwana asifiwe. Ni kuona mambo yapo, lakini katika macho ya nyama hayo mambo hayaonekani. Jamani, haleluya.
Amen.
Nina maana gani ninaposema hivi? Kwa hivi na hivi. Lakini imani inaona. Kwa mfano, naomba niangalie. Imani ni kuona hii madhabahu ipo wakati haipo. Si umenielewa? Jamani, unanielewa? Ni kuona mambo yasiyoonekana yapo wakati katika macho haya ya kawaida hayapo. Kama ilikuwepo wakati anazungumza ipo, anatamka kwa imani kwamba iwepo nchi kavu, ikatoweka, yale maji yakatoweka, ikatokea nchi kavu. Jamani, Bwana asifiwe. Akasema na liwe anga, akasema ikatenga nuru na giza vikatenganishwa, lakini ni kwa neno la imani. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, hiyo ndiyo imani. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Sasa Biblia tumesoma na tumeona maandiko mawili. Andiko la kwanza linaeleza juu ya wakoma wanne. Wale wakoma wanne katika desturi ya taifa la Israeli walikuwa ni watu ambao wanatengwa wakionekana wana ukoma, hawapaswi kuchanganyika na watu wengine, wasije wakawatia unajisi kwa ule ukoma waliokuwa nao, maana ukoma unaambukiza. Jamani, Bwana asifiwe. Ukoma unafanyaje? Unaambukiza. Na ndio maana hata hapa Tanga kuna sehemu ambayo ya watu ambao wenye ukoma. Sawa sawa. Yaani kuonekana kwenye ule mji tutakufa. Na kulikuwa wakati ule kuna mapigano ambayo yalikuwa yanaendelea, na tukienda kule tutakufa vile vile, maana hatutakiwi katika mji ule. Anasema wakashauriana, wakasema hivi, haya na twende tukaliendee jeshi la Washami. Jamani, Bwana asifiwe. Katikati yao alichotenda ni nini? Biblia inasema hivi, ninachokiona ni hiki kwamba Biblia inasema kile kishindo ambacho jeshi la Washami lilisikia kama vile ambavyo, jamani, anasema jeshi la nini? Jeshi kubwa linakuja. Biblia inasema ya kwamba wale Washami, lile jeshi la Washami wakaondoka wakakimbia mbio. Walipokimbia mbio wakaacha hema zao, wakaacha kila kitu walichokuwa nacho, silaha wakaacha pale, na vyakula mbalimbali, fedha, dhahabu wakaacha pale. Na Biblia inasema wale wenye ukoma walipofika pale wakakuta jeshi la Washami limekimbia, limeondoka, wakakuta kuna mikate, wakachukua fedha, wakachukua vitu vya thamani vilivyokuwepo pale, wakala mikate wakashiba, wakaenda hema ya pili, wakachukua kila kitu, wakaenda wakaficha. Lakini ni Mungu alitenda ule muujiza kwa sababu walichukua hatua ya imani. Jamani, kwa imani Bwana akutokee. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, hayo ndio maisha ya mtu wa Mungu, anatakiwa aishi kwa imani. Wa 10.
Wakati wamekutana pale na Yesu Kristo, Biblia inasema wakali wakiwa mbali wakamwita Yesu, wakamwambia Yesu, tunaomba uturehemu. Na walijua kabisa hawapaswi kusogelea kwa Yesu, ikabidi wapige kelele. Piga kelele. Anasema wakatakasika ukoma wao. Jamani, haleluya. Jamani, Bwana sifiwe. Wakatakasika ukoma wao, ukoma ukaanza kupukutika, hali mbaya waliokuwa nayo ikaanza kuondoka, lakini walikuwa wamechukua hatua ya kutembea kwa imani. Hawatuchukue hatua ya imani ya kutembea kwa imani, ndipo tutamuona Bwana akifanya mambo makubwa kwenye maisha yetu. Ndipo utamuona Bwana akikutokea katika shida uliyokuwa nayo. Ndipo utamuona Bwana akikutokea kule mahali ambako umekuwa ukipata shida. Kama ni mateso yamekuandama, kama ni udhaifu umekuandama, kama ni hali ya kiuchumi imekuwa ni mbaya, lazima mtu wa Mungu utembee kwa imani. Waebrania anasema wasipotembea kwa imani, roho yangu haina furaha nao. Wakiwa na mashaka mashaka, roho yangu haiko na furaha pamoja na watu hao. Jamani, haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Mtu wa Mungu, tembea kwa imani katika maisha yako. Usitembee kwa kuona. Jamani, sisi sio wa kuona, tunatembea kwa imani.
Amen.
Sema amina. Sema amina. Jifunze kuitikia. Imani huwa haikai, bali imani hutembea. Ili kupokea kitu kutoka kwa Mungu ni lazima ujishughulishe. Haleluya. Jamani, Bwana atenda muujiza kwenye maisha yao waliokuwa nao, wakapata chakula walichokuwa wanakihitaji, lakini wakati walianza kushughulika, kutembea, kwenda kufanya hivi. Jamani, ili tupokee kutoka kwa Bwana lazima imani yetu ishughulike. Nitabariki biashara yako, nitabariki kazini kwako. Hajasema nitabariki patupu, anataka. Au tutaona mafanikio ya imani pale tunaposhughulika. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa imani aende wapi? Kwenye lile birika kanawe, ndipo atapokea nini? Hakumwambia, ndipo Bwana akatokezea muujiza. Mfano wa pili ni hao wenye ukoma tuliowaona. Mfano wa tatu ni kiwete katika mlango wa uzuri, Matendo ya Mitume 3 mstari wa kwanza na kuendelea. Yule kiwete, uende zako. Yule kiwete akabaki anashangaa shangaa. Mimi natarajia kupata pesa, natarajia kupata sijui nini, chakula au nilichokiomba. Wananiambia simama uende, wakati niko miaka 20, miaka 30, niko hapa toka kuzaliwa, niko hapa. Anasema wakashangaa macho, akamwambia twakwambia hivi, hatuna fedha, hatuna dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu simama uende zako. Akiwa ameshangaa shangaa. Jamani, Bwana asifiwe. Ndipo muujiza unaanza kufanyaje? Kutokea. Anaona kumbe inawezekana, kumbe inawezekana. Jamani, Bwana asifiwe. Na ndio maana hata yule mwanamke fulani hapa, mzee Kipilimba ameomba, Kipilimba amwambia, anamtembeza, tembea, tembea, umepona, umepona. Ile ni hatua ya imani. Muujiza kwenye maisha yetu, tuone Bwana akitenda mambo kwenye maisha yetu, lazima tuchukue hatua ya imani ya kutembea kwa imani. Jamani, Bwana asifiwe. Kutoka pale ulipo, anza kutembea kwa imani. Kama ni mgonjwa, anza kutembea kwa imani. Usikiri kuumwa, usikiri ugonjwa. Jamani, kuna watu ambao wamekata tamaa, kwa kweli mimi, kwa kweli mimi, kwa kweli mimi. Jamani, alikuwa ni mkuu wa jeshi la Washami, alikuwa jemedari, ana ukoma. Enda katika mto Ukajitumbukize mara ngapi? Mara saba. Sawa sawa. Mke